Karibu sana kwa mara nyingine katika matangazo ya soka mubashara kabisa kutoka Campo Julio hapa nchini Hispania, Tarragona. Ni mchezo wa mwisho wa kirafiki kwa timu yetu ya kinadada ya Talanta Hela. Emily Moranga, Moranga Emily, Emily Moranga anapoteza. Emily Moranga, ilikuwa nafasi mujarabu kabisa kwa Kenya kuchukua uongozi katika mchezo huu, ikiwa ni Kenya Talanta Hela 0, warembo wa Calafell hawajapata kitu. Waliovalia njano na kaptura nyeusi, soksi nyeusi, hawa ni Calafell ya hapa Hispania, Tarragona, wakati ambapo Kenya anavalia uzi wa rangi ya kijani kibichi, hali kadhalika kaptura nyeusi, soksi nyekundu. Ni mchezo wa mwisho wa kirafiki. Jana warembo hawa wa Kenya walipata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Real Zaragoza. Kwa ni mechi ya mapema kabisa, na ikiwa ni mechi ya mwisho, kuna jambo la kujivunia, mafunzo tele tele tu kwa timu ya Kenya, kwa mchezaji, hali kadhalika makocha. Ann Brenda Bri tuliza Manuel kabisa kwake Captain Vida Okeyo, Vida kwake Clotilda Manda, Sunira Manda, piga pasi Nyerezi, lakini anachelewa. Ilikuwa pasi ya shangazi nitazame kwenda kumtafuta mchezaji wa Kikenya huyu, jezi nambari 22, ila ampoteza umiliki. Calafell weka kwenye laini ya maua, lakini mpira unatoka. Ilikuwa ni njama nzuri sana kwa mchezaji huyu kuweka mpira kwa mchezaji jezi nambari 6 mgongoni. Tangu tuje hapo Hispania, timu hii ya kinadada imepoteza mchezo mmoja tu, na ulikuwa ni mchezo wa robo fainali. Ulikuwa ni mchezo wa fainali, kunradhi, fainali ya Costa Daurada ambapo walipoteza kupitia mkwaju wa penalti dhidi ya Sporting de Portugal. Jezi nambari 8 sasa upande wa timu hii ya Calafell, fanya uzembe lakini regesha ngoma nyuma kwa goalkeeper wake. Kuna kivuavua ambacho kinapiga hapa katika dimba hili, dimba la Campo Julio ndani ya Nasik Sports Academy hapa nchini Hispania. Quintet Adhiambo chenga kwanza, Quintet Adhiambo tuliza Manuel, cheza naye Bri, ukipenda mwita Ann Brenda, Brenda kwake Captain Vida Okeyo, Vida Okeyo
Vile anakaa tu mwanaume.
weka tena, cheza juu kwa juu kutafuta Sunira Manda, lakini poteza miliki.
Nice, nice.
Sunira, Sunira, Sunira kwake mchezaji Brea, hatari, offside.
Alafu panga, chukua line, open. Chukua line. Nini? Emily unadribble mpira kwa kipa.
Walikuwa wamesepetuka vizuri kabisa wana Kenya hawa Talanta Hela. Mpira kutoka kwa mchezaji Sunira Amanda hadi kwa mchezaji anajulikana kama Elizabeth Mideva.
Press hapo tu.
Hadi kufikia sasa ana mabao 8, magoli 6 katika michezo ya Costa Daurada, akawa mfungaji bora, na jana ameweka kambani magoli mengine mawili, kumfanya mojawapo washambuliaji wazuri tu. Ni mwanafunzi wa shule ya upili ya Bishop Njenga, kaunti ya Kakamega, eneo bunge la Lugari. Foul kuelekeza katika mlango wa Kenya. Hadi kufikia sasa kibao kinaonyesha dakika 7, Kenya 0, Calafell hawajapata kitu. Haya, taratibu, Vida Okeyo anasema mpira umetolewa kwenye laini ya maua, ni mpira kupeleka katika mlango wa timu hii ya Kenya. Talanta Hela amecheza kumbo, inakuwa ni ikabu. Foul kuelekeza katika mlango wa timu ya Talanta Hela. Ni siku ya mwisho hii kwa shughuli za hapa nchini Hispania. Kesho itakuwa ni siku huru ama siku ya kutembea tembea, kujua mjini hapa na pale, alafu watoto wa Kikenya hawa watakuwa wanafunga safari ya kurejea au kurejea nyumbani Kanairo.
Jumatano hii, yani ikiwa ni tarehe 3 mwezi huu wa Aprili. Leo wanasema ni April Fool's Day. Watu wengi sana wameingia kwenye mitego. Kameramani John Thuko pia naye ameingia kwenye mtego mkubwa baada ya kutumiwa ujumbe kwamba nyumba yake kule Nakuru inachomeka. Ikabu kuelekeza katika mlango wa Kenya, juu kwa juu, Vida Okeyo anatoa nuksi, anaingia taratibu,
Clear line, nani afungue line?
weka tena, lakini alikuwa ameotea Elizabeth Mideva. Mchezo huu unatazama mubashara na waziri wa michezo Ababu Namwamba ambaye amefika hapa nchini Hispania adhuhuri ya leo. Malengo ni kwamba upo tayari kutia saini mkataba wa maelewano baina ya shirika la michezo, akademia za michezo Kenya, yani Kenya Academy of Sports pamoja na Nastic Sports Academy hapa nchini Hispania. Ni ushirikiano ambao utakuwa wa manufaa makubwa kwa wachezaji na makocha wa Kikenya, kwamba makocha wanaweza labda kutoka Kenya na kuja hapa Hispania kupata mafunzo, ama makocha wa Hispania kutoka hapa Nastic Sports Academy wakatoka hapa kuja Kenya kuwapatia mafunzo makocha na pia programu ya kuboresha wachezaji wetu wa Kenya. Na swala la zima la kuteua wachezaji katika michezo ya TALANTA Hela ambayo itakuwa inaingia makala ya pili mwaka ujao. Makala ya pili kama alivyosema CEO wa Kenya Academy of Sports yatahusisha vile vile soka, mchezo wa basketball, hali kadhalika volleyball. Kwa hiyo ina maana kwamba michezo Kenya inakuwa ni jambo la kujivunia chini ya Waziri Ababu Namwamba. Foul, jezi nambari 6 mgongoni, anapewa shughuli, anakaba mchezaji julikana kama Sunira Manda, geuza kwake Moranga Emily. Emily Moranga jezi namba 7 anaingia kwenye laini ya maua, anajaribu kuleta maji maji hatari. Mideva anakosa ngoma, inatolewa kule sebuleni kwa warembo hawa wa timu hii ya Calafell. Anapata ngoma Ruth Akinyi kwake Clotida, weka fataki, mpira unakuwa mwingi unatoka nje. Utakuwa ni mpira wa kupeleka katika mlango wa timu ya Kenya. Kumbuke mapema leo basi timu ya wavulana nayo imekamilisha shughuli hapa nchini Hispania kwa ushindi, imefaulu kupata ushindi wa mabao 4-2 dhidi ya timu inayojulikana kama Eldense vile vile ya hapa Hispania. Osin Odongo, mwanafunzi katika kidato cha 4 shule ya upili ya Ebwali, kaunti ya Vihiga, alifaulu kucheka na wavu mara 3 katika mchezo huo, Ismail Odhiambo akifunga goli lingine kwa faida ya Kenya. Wavulana nao walifaulu kupata taji la Costa Daurada na kuandikisha historia kwa kuwa timu hatari. Lona Faith, Lona Faith, namna gani Lona Faith alitaka kuweka rojo nyingi sana Lona Faith, tayari kipa alikuwa chini wa timu hii ya Calafell. Mwisho siku ananyanyuka na kupata tena mpira. Alikuwa amefaulu pakubwa sana Lona Faith, lakini hakutarajia kwamba kipa atakuwa na wepesi na kurejea kuchukua mpira. Nyuma kabisa pata ngoma Calafell, chukua Sunira Brenda, pata mpira Quintera Dhiambo, chenga kwanza pili, angalia cheza vipi Sunira, anaupata tena mpira Sunira, mpira unatoka na kupeleka katika mlango wa timu ya Kenya. Nilikuwa nakueleza kwamba timu ya Kenya wavulana ilikuwa yenye kuweka rekodi hapa nchini Hispania baada ya kufaulu kunyakua taji la Costa Daurada na kuwa timu ya kwanza kutoka Afrika kuwahi kunyakua taji hilo. Wavulana waliopiga timu ya Isil magoli 3-0 katika fainali. Uwanja ulikuwa unajulikana kama Football de Salou maeneo ya Tarragona, na wasichana wakambulia nafasi ya pili baada ya kuonesha upambanaji mkubwa kwenye fainali na kupoteza dhidi ya Sporting de Portugal kupitia mikwaju ya penalti. Hakika kocha Stanley Okumbi na kocha mwenza kina dada Jacqueline Juma wameonyesha hadhi kubwa kwa taifa, wameonyesha upambanaji, wameonyesha ushupavu.
Kwamba kuna mpira ambao umetengenezwa katika ardhi ya Kenya. Wanamiliki ngoma sasa Calafell. Hao ndio wanavalia jezi ya njano. Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, karibu sana. Kwa ndugu zetu wa Islam tunasema saum makbul. Kwa wenzetu wa Kristo tunasema Pasaka njema. Nyuma kabisa wanamiliki ngoma sasa wana Calafell, ikiwa pembeni, weka Julio anakimbilia ngoma, anakosa kipa Christine Adhiambo anaupata, anaukokota chini kwa chini, kimo cha kuku kwake Ruth Akinyi, Akinyi kwake Emily Moranga. Moranga anajaribu kupenyeza chenga, lakini anaziliwa mano na mchezaji huyu Martinez, jezi nambari 18 mgongoni. Utakuwa ni mpira wa kupeleka katika mlango wa timu ya Calafell. Hii ni nzuri kwelikweli katika taifa la Kenya. Baada ya mashindano ya kwanza Talanta Hela, wachezaji wakachaguliwa na chini ya uongozi wake Waziri Ababu Namwamba na CEO wa Kenya Academy of Sports Bi Doreen Odhiambo, basi wamefanikisha hili kuwaleta hawa wachezaji hapa nchini Hispania, na hakika ni jambo ambalo litakumbukwa sana katika mawazo ya wachezaji hawa kwamba kupitia Kenya Academy of Sports ama waziri wa michezo Ababu Namwamba walifaulu kupanda mwewe, kupanda ndege na kuingia bara Ulaya kwa mara ya kwanza. Vile vile wameingia katika uwanja wa Stadio Olimpico na kuangalia mchezo wa La Liga Santander baina ya Barcelona na Las Palmas. Kiukweli imekuwa ni shughuli pevu sana hapa nchini. Clotilda Auma Bri, yani Ann Brenda kwake anajulikana kama Vida Okeyo, dogo mdogo Ruth Akinyi kwake Lona Faith, Lona Faith Emily Moranga, Emily Moranga pembeni kule hata, lakini offside. Amejenga kibanda katika ardhi ya Catalunya na kile kibanda basi kitakuwa kinang'olewa mara moja. Haya,
Hakuna lineman. Refa ana guess.
wacha tuone itakuwaje.
Ngoja tu vitu zinaenda kufanyika pale.
Taratibu.
Haiko hata wanacheza wanaume lakini hawako.
Jezi nambari 22 Ruth Akinyi anapata mpira, Emily Moranga, Lona Faith anamwekea Clotilda Auma, weka pembeni, kimbile, lakini mpira unakuwa mwingi, anaambiwa heri ukomboe pikipiki, heri ukomboe nduthi, lakini hawezi kufikia mpira ule. Bado ni 0-0, dakika ya 16 ina katika hapa katika uwanja huu wa Nastic, yani Camp Julio. Kibao kinasoma Kenya 0 Calafell 0.
Wakilose yani hata umeenda tournament alafu wana lose. Yani wana feel vibaya sana. Simwamushe, umemsukuma.
Itakuwa ni foul kuelekeza katika mlango wa timu ya Calafell. Wanapata nyuma kabisa Calafell, kipa na daka Goma Garcia.
But hakuna pia private companies zinakuja na unaona kama electricity. Ile ya private ni ngumu. Yes.
Haya,
Government imekuregulate tu. Wamewekea regulations ziko very high. Si unaweza pata mtu amesema hii promise mimi ndo na generate stima nafanya.
pembeni kule hawa sasa ni Calafell. Kazi nzito kweli. Mideva Elizabeth anazunguka kipa, anaweka, anakosa Elizabeth Mideva, lakini tayari alikuwa ameonyesha nia nzuri kabisa ya kuweka kitu ndani ya kimia.
Mideva! Ah, Mideva! Alijaribu kucross lakini kipa alikuwa amesha slide hivi. Ange
Haya,
yes. Defender.
kona kwa faida ya Kenya sasa. Mchezo unaangaliwa mubashara na waziri wa michezo Ababu Namwamba hapa katika uga huu, katika uga huu wanasikatari. Go go go!
Goal! Emily Moranga, ufundi wa ajabu hapa, kutoka mpira wa kona hadi ndani ya kimia. Wanashangaa inakuwaje mabeki wa timu ya Calafell hawajaona tukio kama hili, tukio la ajabu. Shindo mneti hapa, Kenya bao 1, Calafell 0. Wanaanza tena mpira hawa Calafell. Emily Moranga anafanya ujuzi wa ajabu. Wanafanya ujuzi wa ajabu katika ngoma hii. Lona Faith. Kenya kidedea tena. Itakuwa raha iliyoje kumaliza shughuli hapo Hispania kwa ushindi, kabla ya kuangalia mandhari ya Hispania hapo kesho na kurejea nyumbani Jumatano. Inabidi waanze foul nyuma wa Spanyola. 19 Gongos. Nyela anaachia mtindo wa Mosodo. Super defender huyu. Haya, foul. Referee anaokoa na Calafell, lakini ilikuwa ni mpira wa hatari sana kuelekea katika mlango wa timu ya Calafell. Haya, sema asante sana kwa fundi wa mitambo. Sema asante sana wapiga picha wote ambao wanafanikisha ajenda hii kuweza kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji unapata ile burudani la mechi hii ya kina dada hapa Uhispania. Haya, Kenya 1, Calafell 0. Lona Faith offside. Kameramani. Ai! Kameramani anaitwa Jambita. Wanapata ngoma Calafell. Jezi nambari 11 Sunina Manga yeye kuweka kwenye space, lakini ni foul kuelekeza katika mlango wa timu ya Calafell. Kumbuka Kenya 1, Calafell 0, dakika ni ya 21 ya mchezo. Piga fataki Clotilda Auma. Mideva Elizabeth. Lona Faith. Clotilda Auma. Manga Sunira. Sunira weka pasi kwenye laini ya maua kwa mchezaji Emily Moranga. Wananusurika hawa warembo wa timu hii ya Calafell. Martinez. Martinez anagawa. Hugo Hilio, jezi namba 16 inawekwa tena pembeni. Quinta Adhiambo anamwekea Sembe, anapara Clotilda. Clotilda Auma weka katikati ya watu huko. Mwamuzi anasema komaa kiume, mchezo wa kisasa huu. Pigwa chenga kule, kipa anapata ngoma sasa, takuwa anaweka tena kwenye mduara. Wanajitawala sasa. Quintet Adhiambo, Quintet Adhiambo pewa pasi, wanaonana vizuri, anapoteza, weka pembeni, lakini mpira unatoka, unakuwa ni mpira wa kurusha kuelekeza katika mlango wa Kenya.
The best friend. Oh, Adam.
Hii imeletwa kwako na Talanta Hela, manake inahusu Talanta Hela. Wanasema wenyewe watoto wa mjini, Talanta Hela, pesa mfukoni. Ruth Akinyi, Kadogo Kabaya. Mideva anakubali kwenda juu lakini anaukosa mpira. Lona Faith sasa anapata Ann Brenda, lakini Lona Faith amechezewa kiatu. Mpira wa kupigwa ikabu kuelekeza katika mlango wa timu mpira wa kupelekwa katika mlango wa timu ya Calafell. Haya, pigwa juu kwa juu, pembeni. Hawajafanya shambulizi hata moja Calafell, ndani ya dakika 25. Kazi ipo kwa timu ya Calafell, lazima wajitahidi kwa minajili ya kupata goli la kukomboa, lakini watakomboaje wakicheza na watoto wa Kenya? Wataanzaje kukomboa? Wataanzaje kujikomboa hawa wana Calafell, ili hali wanacheza na wazito pia nao wanasikia uzito. Piga juu, Okeyo Lona, mchezaji wa shule ya upili ya Butere, ukipenda Red Commandos, cheza moja kwenye laini ya maua na ikiwa nguvu zilio maarifa, bali kupigwa chenga, weka tena, anasema Paula, cheza Paula Mideva, piro na mzidi kasi. Maria anaitwa Maria huyo. Haya, Moranga Eliza namna kila la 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 la. Emily Moranga peke yake na goalkeeper. Ilikuwa ni papatu papatu pamoja na Elizabeth Mideva, lakini wanapoteza nafasi hiyo. Lona Faith. Lona Faith. Haya, Emily Moranga. Moranga piga nje, kona wanapata. Kipa anafanya makombozi hapa.
Huyu Moranga anacheza vizuri sana. Unaona hivyo?
Kipa anafanya ukombozi kwa faida ya warembo wa timu hii ya Calafell. Haya, ikabu kwa namna ya kona kuelekeza katika mlango wa Calafell. Pata shika katika mlango baina ya Maria wa Hispania na Elizabeth Mideva wa Kenya. Refa anawauliza vipi pale kwenye mlango. Ann Brenda anaitwa Bri, anapata Lona Faith. Chenga mtu wa kwanza, aweka cross, inatolewa, anapata kona. Watoto wa nyumbani, watoto wa Kenya. Dakika 27 ya mchezo. Talanta Hela Kenya, Calafell ya Hispania hawajapata kitu. Bao la Kenya limetiwa kambani na mchezaji Emily Moranga ambaye ameunganisha mkwaju wa kona mpaka ndani ya kamba. Haya, pigwa juu kwa juu, hatari! Alikuwa anataka kufungia pale pale tena, lakini Uswahilini unaambiwa kwamba radi haipigi mti mara mbili. Wahispania pia nao wanasema Moranga umetuzoea, utatufunga kona mara mbili jamani. Haya, Maria weka katikati. Sunira Manda anasoma shule ya upili ya Moi Girls Eldoret, soma pamoja na mchezaji Catherine Kurgat ambaye yuko kwenye benchi kule. Yeye yupo kidato cha tatu, Sunira Manda, wakati Kurgat akiwa kidato cha 4. Wanaanza nyuma Waspanyola. Moranga, mpira unatoka utakuwa na kupelekwa katika mlango wa timu hii ya Kenya. Kumbuka ni ruwaza tu ya kuweza kuhakikisha kwamba Kenya inajiboresha zaidi kisoka, na ni malengo ya kuwa na wachezaji wengi tu ambao wanaweza kuitendea kazi timu ya taifa ya kinadada ama hata Harambee Stars. Na wakati ambapo wachezaji wanapata jukwaa kama hili la kujitangaza, wanakuwa na ujasiri zaidi. Moranga over the bar, lakini alikuwa amejipinda maridadi kabisa. Ina maana kama mataifa mengine wanaanza makuzi ya wachezaji chipukizi, wachezaji kuanzia hata umri wa miaka 10 wanaingia katika akademia mbalimbali. Unapata mchezaji akiwa na umri wa miaka 16 tayari anaandaliwa kuwa mchezaji wa timu ya kwanza ya taifa. Na haya ndio basi ndio malengo ndani ya miaka 3 ijayo. Hawa wachezaji unaona hapa watakuwa ni wachezaji wa Harambee Starlets, amini usiamini. Haya, kazi ipo kweli kweli kwa upande wa timu zote mbili. Ameingia uwanjani mchezaji Marion Musanga. Babake aliwahi kuwajibikia Harambee Stars na FC Leopards miaka 80 kule, kama unamkumbuka Fred Sirenge, kijana wa Amalemba Kakamega. Ndio naambiwa kwamba mtoto wa nyoka hafunzi kuuma, ama papai alianguki mbali na mti wake. Mimi babangu alikuwa mkulima tu jamani. Ah. Mtoto wa mchungaji atakuwa mchungaji. Mtoto wa mchezaji asilimia kubwa atakuwa mchezaji tu. Mtoto wa mwalimu mara nyingi anaibukia kuwa mwalimu. Mtoto wa daktari vile vile, mtoto wa rubani vile vile. Haya, Maria cheza pasi maridhawa kabisa kwake super captain, anapata Emily anayekiwa kidhibiti mwendo. Refa anasema play on, amehalalisha ambayo ni haramu hapo referee, na kuhalalisha ambao sio halal.
Bags ulimweka wapi?
Haya, mpira utapigwa kwa namna ikabu kuelekeza katika mlango wa Kenya. Lazima wawe makini kabisa. Timu nyingi hutumia mipira mifu kujitafutia manufaa au mafanikio katika mchezo wa soka kama huu, ambapo wajaonesha viwango sana ndani ya uwanja, zikiwa zimekatika dakika 32. Maria ndiye ambaye anapewa jukumu la kucheza mpira huo wa ikabu. Kwa mwiba kweli kweli, Maria ameonyesha ujasiri kwenye mpira. Cheza ikabu Maria, over the bar. Hata hivyo ni mpira ambao haungemtatiza sana kipa wetu Christine Adhiambo.
Unaona kampuni yangu leo huyu pia amenituma kwa akaniambia nikienda pale tafuta kitabu.
Taratibu poteza ngoma Ruth Akinyi. Mide anachukua sasa Marion Musanga Serenge. Musanga achia fataki, lakini mpira unatoka. Goal kick kuelekeza katika mlango wa Talanta Hela Kenya upande wa kina dada. Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, nasema karibu sana. Huu ni mchezo wa kirafiki baina ya kina dada hawa Talanta Hela walio chini ya umri wa miaka 19 dhidi ya timu hii ya Calafell ya hapa Uhispania, Tarragona. So far mambo mazuri kabisa. Kenya bao moja, wana Tarragona ama Espanyol hawajapata kitu. Jambo la kujivunia kweli kweli. Jana warembo wa Kenya walipata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Real Zaragoza. Hilda Natecho na Elizabeth Mideva ndio ambao walifungia Kenya hayo mabao matatu. Emily Moranga, refa anasema play on, japo Moranga alikuwa tayari amepigwa kiatu. Moranga tena, Emily Moranga anacheza na Sunira Manda, anamwekea Marion Serenge Musanga, msichana wa Kakamega, anasoma Archbishop Njenga, babake ndio kocha wake Fred Serenge. Lona Faith, mchezaji wa Green ama Red Commandos, yani Butere Girls, weka pembeni tena, angalia cheza vipi. Lona Faith weka maguvu, Lona Faith chenga kwanza, mpira unatoka, utakuwa ni mpira wa kupeleka katika mlango wa timu ya Talanta Hela Kenya. Ngoma inatazama mubashara na waziri wa michezo Ababu Namwamba amefika hapa Hispania adhuhuri ya leo, na kulingana na ujumbe ambao amechapisha anasema yuko hapa kwa ajili ya kufanikisha dili baina ya Kenya Academy of Sports na Akademia ya Nastic, ikiwa ni mkataba wa maelewano kufanya kazi pamoja, kuangalia kwa njia moja au nyingine Kenya inaweza kunufaika vipi na mradi wa Nastic Sports Academy hapa Hispania. Hakika itakuwa ni jambo nzuri kuona watoto wa Kenya wakipata nafasi hizo za kuja kusoma na kucheza soka hapa nchini Hispania na kujipaisha zaidi. Kumbuka kwamba hapa Nastic ni karibu sana na mji wa Barcelona na kuna klabu kadha wa kadha hapa ambazo mchezaji akiwa hapa anaweza kujitangaza kwenda katika majaribio, yani inakuwa ni rahisi wachezaji kwenda katika mashindano tofauti mbele ya maskauti kibao tu nchini Hispania na vile vile wanaotoka barani Ulaya. Maria Quinta, mpira unatoka ni wa kupeleka katika mlango wa timu ya Calafell. Dakika 36, Kenya bao moja, Calafell hawajapata kitu, wanakohoa wanatoa ulimi. Marion Msanga weka juu kwa juu, poteza, peleka mpira kule, lakini unatoka. Musanga Marion anategwa, inakuwa ni foul ya kadi ya njano kwa mchezaji huyu wa timu ya Calafell. Amemchezea Manuel, mchezaji wa Kikenya Marion Musanga. Nje tu ya kisanduku itakuwa ni ikabu kuelekeza katika mlango wa timu ya Calafell. Tunahesabu dakika 37 mchezo kwenye ukuta hapa. Hii ni Talanta Hela Kenya. Hawa wachezaji walichaguliwa kutoka kwa makala ya kwanza Talanta Hela baada ya mchujo, baada ya mashindano kuanzia ngazi ya wadi, ngazi ya ukanda, mashindano ya mchujo kule Nyeri, hali kadhalika mashindano ya kitaifa. Jumla wachezaji 179 walichaguliwa kuelekea katika kambi maalum na mazoezi zaidi pale Kasarani, na mchujo uliendelea baada ya kuchaguliwa kutoka kwa mashindano ya kwanza kabisa Talanta Hela. Na CEO wa Kenya Academy of Sports anasema uteuzi wa wachezaji unaendelea, kwa hivyo lazima wachezaji wajitahidi kwamba wanaweza kuonekana sehemu yoyote ya Kenya na kuingia katika mradi huu wa Talanta Hela. Tunasubiri kwa hamu na hamu makala ya pili ya Talanta Hela mwaka huu. Lona Faith kwenye ikabu. Lona Faith mguu wa kushoto, hatari, kipa na daka. Itakuwa ni mpira wa kupigwa kuelekeza katika mlango wa Kenya.
Ruth Akinyi cheza ovyo sana Ruth Akinyi, lakini anaomba radhi kwa wachezaji wenzake. Hakukusudia kutoa mpira nje, malengo ilikuwa ni kufikisha mpira kwa kipa wake Christina Dhiambo ama beki wake captain ambaye ni Vida Okeyo. Vida Okeyo anachenga mtu katika eneo nzuri kwake Ruth Akinyi, toa nuksi. Lona Faith anapata. Lona Faith kwake Elizabeth Mideva, anafungua pikipiki Elizabeth Mideva. Sunira anaupata mpira kwake mchezaji Emily Moranga anapoteza namna gani Emily Moranga jamani, ilikuwa nafasi mujarabu kabisa kuongeza bao la pili katika ngoma hii, ingewafaidi pakubwa Kenya Emily Moranga, lakini anakosa ushirikiano na mwenzake ambaye ni Elizabeth Mideva. Hapa Hispania tunasema tu gracias, gracias. Haya, Sunira anapata Marion Musanga, mguu wa kushoto weka juu kwa juu, lakini mpira unakuwa mwingi unatoka. Malengo yalikuwa mazuri kumfikishia Emily Moranga mpira, lakini mpira wake unakwenda ovyo, unatoka. Hakika imekuwa safari nzuri sana hapa nchini Hispania, imependeza, imefurahisha, na jinsi ambavyo wavulana na wasichana wetu wamecheza, wamedhihirisha kwa mara nyingine kwamba Kenya kuna vipaji kede kede, vipaji chungu tele, vipaji vya haiba kubwa. Kile kinachohitajika tu ni hali ya makuzi, hali ya kuwaboresha, hali ya kuwatengenezea mazingira mazuri ya kujitangaza, na ndio jambo ambalo linafanywa na Kenya Academy of Sports, hali kadhalika Waziri Ababu Namwamba. Foul, anachukua ngoma sasa, ni Vida jaribu kupenyeza, lakini inakuwa mbovu. Quinta Musanga Emily, piga mtu chobo Emily kwenye laini ya maua, anakimbilia Emily Musanga. Maria anaupata mpira, regesha kwa kipa, jaribu kutoa Emily Musanga, anapata Lona Faith, Lona Faith, Lona Faith, Mideva piga fataki, kipa anapata. Kipa anashangiliwa zaidi kwa kufanya maokozi kwa faida ya timu hii ya Calafell. Dakika ni 42, Kenya bao moja, Calafell ya Hispania hajapata kitu. Imekuwa ni safari nzuri kwa kweli hadi kufikia sasa. Kenya ya upande wa kinadada imepoteza mchezo mmoja peke yake na ulikuwa ni mchezo wa fainali katika ngoma ambayo ilikuwa ni ya Costa Daurada. Walipoteza magoli 2-0 kupitia mikwaju ya penalty, lakini kwa wavulana walifaulu kushinda mechi zote tano za Costa Daurada, na baada ya kushinda mechi tano basi wakakuwa ni mabingwa wa Costa Daurada. Lakini pia walipoteza mchezo wa kirafiki dhidi ya Nastic Sports Academy, mchezo ambao Amos Wanjala na Adrian Kibeto walihusika upande wa Nastic Sports, wakati Alvin Kasavuli akichezea timu ya Kenya. Kina Amos Wanjala wakapata ushindi wa magoli 3-1, na vile vile timu hii ya wavulana ikacheza dhidi ya Kasayon Na jana leo mapema asubuhi imecheza dhidi ya klabu inayojulikana kama Eldense inayoshiriki ligi ya divisheni ya tatu nchini Hispania, na Kenya ikapata ushindi wa magoli 4-2. Osin Odongo alifunga magoli 3, alafu Ismail Odhiambo akapata bao moja. Piga juu kwa juu, Quintet Adhiambo anaambiwa heri ungetulia. Marion Musanga. Musanga anaweka pembeni, anakosa ngoma, kimbilia. Asante sana fundi wa mitambo, asante sana kameramani kufanikisha matangazo mubashara. Elizabeth Mideva. Oh. Nusra hiyo kombora kutoka kwa Elizabeth Mideva, lakini kipa na kangangari katika mlango wa timu ya Calafell. Tuhesabu dakika 45, dakika yote kutoka sasa, basi mchezo utakuwa unatamatika, yani kwa namna ya half time.
Number 14.
Quintet Odhiambo cheza na Christine Adhiambo. Wakati huo basi ni half time, wakati wa mapumziko. Kenya inakwenda kupumua ama kupata sharubati ikiwa kidedea bao 1-0, goli ambalo limetiwa kambani na mchezaji Emily Moranga kutoka kwa mpira wa kona. Half time, Kenya bao 1, Calafell 0. Gracias.
Yo, how are you?
I'm fine, thank you.
Sijafungua naona hapo score ni alafu sasa ni kuadd tu hapo.
I need your help.
Ndio macho.
Sasa mi hiyo side ilikuwa ina stretch pia.
Ni half time, eh?
Tunaweza hiyo pia nataka kutoka hii side, unapata sana huyu dem ako kwa hii. Nataka pia kufocus na players wengine, so nashindwa nitakaa wapi. Haya.
Unapiga mwingine baki hivi.
Haya. Unaona sasa napiga huyu dem sana. Hii inaweza edit. Hawezi kata hii headroom. Hawezi kata hii headroom. Hawezi kata hii headroom.
Stima imerudi. Oh, thanks God. You guys are happy now? You guys eat, you had lunch? Everything is okay? Talk later then. I will just check on the news. Yes, I saw you are calling me direct on a direct line. What is it? Oh, thanks for checking on me. Thank you very much. Okay, you play. You can now call me anytime because you have
Wacha nataka kuiekelea hapo. Bagi iko pale, iko na simu yangu pia.
Okay, bye. Say hi to Maria. You want to
No, don't carry, let it
people.
I'm like exhausted organizing everything.
La mercancía de
Close to the hotel store, there's like a Chinese store.
Son cosas
No, No,
He's not cooking. He's just doing all these skills, but he's passing
Mira,
Go get the ball, get the ball, Get the ball.
me. He keep passing me.
Kijana. Tabia umetoa wapi huko anga nayo? Uko sherehe kwani? Eh, nimekutafuta umecheki.
Oh, Tyrone too.
Why are you holding my hand?
You're holding my clothes.
Are you holding my pants? Look, why are you holding my pants? Let him get out. The boy's gonna go there. Let him get out. Get out.
Me acabo de enterar ahora. Me acaban de decir.
Relax, calm down.
Pero es un acto breve de 30 minutos.
Amefanya naona amesha saini.
Que nos quedamos a cenar ahí, ¿no? Entonces. Es un acto que va a estar el presidente
One by one.
Let's go, let's go.
Mpira wamecheza vibaya. Yaani ndio the weakest team wamecheza nayo. Mbaya
Mpaka pia inabidi wakuwe weak.
G, Grace. Grace. Grace, you busy?
Wewe Alpha.
Madam Grace.
Kwani huwezi assign team kwa coach ama scout kwa nini?
Are you very busy?
Huyu Pato ananiambia ati hawezi assign team kwa coach.
Ile machine.
Like aje sio we've always assigned team to scout.
Hakuna timu tushaicheza nao umechoka kai. Wamechoka bana.
But hello, the procedure is the same. You don't have to do anything. The procedure is the same for same team to scout. It's still the same size.
Okay, wait for him.
Get it?
No, I'm doing it. I'm doing it.
But unajua the only thing that I'm changing here is a table, niseme table. Table ya
Sauti nyororo. Nataka kujua mamako ni nani.
Ah. Alilia sana.
Cameraman anaitwa Jambita. Mtoto wa nyoka ni nyoka.
Acha nifungue mashine.
Waambie ni Jambita mrefu.
Jambita.
Cameraman ni Jambita. Ah, lakini unajua umetoa hadi waziri amekutana
Unawaambia
Eh.
huyu Jambita, mimi na waziri tuko same WhatsApp. Naweza chukua boti kutoka beach front yangu.
By the way,
Nikate mpaka kwake.
Hey!
Ukweli
Beach front to beach front.
Anaweza kula lunch kwako.
Ananipea tu coordinates. Napasua na boti.
Mpaka Chase Bay.
Akitoka anakuja kwangu.
Chakula. Shafika hapo.
Nishafika Chase Bay. Sasa acha nikupatie story.
Tulikuwa tunasema, tulikuwa tunaulizana watu watacheza kwa giza, tulikuwa tumesahau huko giza inaanza saa 3. Yaani ni 7.
Sasa ni 7.
Si ndio?
Waje uongo bro.
Ndio hii.
Ah.
Ndio hii.
Ni 7.
Nani
Si time imechange.
Time ili change.
Oh, sama wanapata nini very fast.
Mimi nilipokuwa Nairobi Desemba.
Alpha.
Nilimaliza kazi, nikachukua flight yangu, pesa yangu, nikaenda Busia. Ilikuwa nienda nijionyeshe.
Hata mimi nilikuwa.
Nikatangaza mpira.
Ala.
So watu wakiniona hapo wanafikiria nimebebwa tu. I invest, nilienda na pesa yangu huko. Tangaza mpira wao wa madem Talanta Hela.
Unaona
Hey, Alpha.
Yes.
Uko kwa keja?
Ndio na Mike.
Ama umetoka?
Kazi nzuri. Ama Le digo que no, que
Hmm?
Nisaidie tu wanipe trip kama 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Baba, yeye ujijenge bana.
Unajenga ukiwa mdogo. Njoo basi, njoo tuongee.
Hey, Albert, you know how to do the score?
Juu kama Laventa alinitumia 44 Unaona huyu ametuma 44, unaona huyu ametuma 43 25, mimi najua iko 44. Ni kuna visa mani. Ah ah, wewe tuma hii. Ah ah, ana admit 22 votes. Yeah, plus 22 721. Hebu tisheni kuniendesha hasara kidogo hadi Bob tuone.
So,
Sina hela kwa nyumba. 244 lipa na
Ndio
0120 192 925 00.
Iko
Ni huyu tu. Ni Laventa alituma kwanza.
Lakini wewe umetuma watu wangapi?
Ametuma yake tu. Nitamdai hiyo, ngoja uone.
Nani? Grace who?
Yako ni
42 420 euro. Ndio. Hiyo ni 120.
Vale, nosotros normalmente empezamos en enero, se van de vacaciones sobre el 8 o 9 de enero, después de Reyes, que vengan y nada, los entrenamientos son por la mañana, son de lunes a jueves.
Voyo. Sasa ni mwenyewe. Wakuache.
Mbona mtaka usini?
Total, por la mañana, de lunes a jueves.
Gracias, gracias, gracias. Karibu tena kwa matangazo ya soka kipindi cha pili sasa. Kenya bao moja, Calafell hawajapata kitu katika dimba hili la Camp Jolu hapa Tarragona, Hispania. Tupo katika kitovu cha Nastic Sports Academy, ikiwa ni Kenya bao moja, Calafell hawajapata kitu.
Watoto wanaenda? Watoto wanaenda?
Chukua ngoma sasa, Clotilda Oma pata ngoma sasa, ni Vida
Ile ya huko
kwake Elizabeth, mchezaji Ruth Akinyi, Emily Moranga, Clotilda Auma,
Wrong pass Moranga. Ilikuwa na nje na mguu.
Around 67, 7, 60 something.
Lona Lona anaingia taratibu juu kwa juu, lakini mpira unatoka.
Mideva Eli Meli Moranga hatari, Mideva go! Vamos, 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 vamos! Elizabeth Mideva anaweka kimiani bao la pili kwa faida ya Kenya. Kenya mabao mawili, Calafell hawajapata kitu kipindi cha pili. Ni goli lake la 9 hapa nchini Hispania. Elizabeth Mideva ilikuwa ni patashika katika mlango wa Calafell. Kazi safi ambayo ameifanya Elizabeth Moranga, mfungaji wa Emily Moranga, mfungaji wa bao la kwanza, na pia anachangia kupatikana kwa bao la pili.
Ni kununua kuzimport na
Kenya wanakuwa kidedea.
But sasa hii ni I think inachomolewa hiyo board.
hii inachomolewa.
Ni vile tu hatuko creative. Ilikuwa protective ni very simple.
But unajua ile board ni screen.
Vida Ruth Akinyi kwake Lona, Lona Faith, Lona Faith, Lona Faith, Lona Faith, Lona Faith, kipa anadaka.
Unajua ni screen zimeunganishwa. Screen tunaweza display. Amechange kipa kwani? Amechange kipa.
Eh, nimeweka kanuni.
Ni kipindi cha pili hapa nchini Hispania. Saa za Hispania ni saa 1 na dakika 26. Saa za Kenya ni saa 2 dakika 26. Hapa saa 1 bado kuna mwangaza kweli kweli, utafikiri kwamba ni saa 11 ama saa 11 na nusu, kwa sababu majira yamebadilika hapa bara Ulaya. Kabla ya juzi kulikuwa na tofauti ya saa 2 baina ya Kenya na hapa nchini Hispania, lakini kwa sasa tofauti ni saa 1 pekee. Pigwa juu kwa juu, hatari katika mlango wa Kenya, atatoa nuksi Emily Moranga. Sunira pembeni, offside kwa Elizabeth Mideva. Maria cheza na goalkeeper nguvu mpya, weka pembeni kwa jezi nambari 12. Wanaanza kuonana hawa Espanyola, ingia tena, anapata Marion Musanga, Marion, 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 Mario, go! Marion Musanga Serenge anaiandikia Kenya bao la tatu hapa katika dimba hili la Nastic. Solo goal hilo peke yake anaokota mpira, piga mtu chenga nyebwe maridadi na piga fataki ambalo linambatiza kipa wa timu ya Calafell. Inakuwa ni Kenya mabao matatu basi, hawajapata kitu wana Calafell. Raha iliyoje hiyo, raha iliyoje hiyo kupata uongozi katika dimba hili, na si uongozi tu, uongozi wa magoli 3-0 dhidi ya wenyeji hapa ambao ni Waspanyola. Haya, Ikabu wanasema ni drop ball,
Nimeweka, nishaweka.
Iko 3.
mpira kuelekezwa katika mlango wa timu. Haya,
Hata mate. Mate. Very good.
3-0.
Next time we need stronger team. In fact, we need Barcelona.
1-0.
You and your team. You and your team, we need you.
Barcelona women. Can Barcelona women agree?
Barcelona women, oof. That will be tough, eh? Tough.
That's Division 1.
You have to organize in advance to get them because they are busy.
They can't agree. That's Division 1. No, you cannot play Division 1.
Goal kick.
You cannot.
These under 18, they cannot play that for money.
Yeah, maybe the Barcelona under 19.
The under 19.
Maybe, but
Maybe.
Getting them is not easy
no.
They have academy. The academy is called La Mes.
La Masia.
La Masia.
because they fear playing amateurs because of injuries.
No, no. Even not injuries.
Mpira utapelekwa katika mlango wa timu ya Calafell tena.
Their standard is
Kibaridi kinachoma kweli kweli hapa
Very strong academy.
the girls.
katika uwanja huu wa Nastic.
Team in Spain.
The girls.
And yeah, in Europe, they have the last 5 years they have been
Anapata ngoma sasa ni Quintet.
of Europe, basically.
They are dangerous.
Yeah. Very, very good level.
Are they paid the same way men are paid?
The women.
Mpira wa kurushwa kuelekeza katika mlango wa Kenya sasa.
The thing is changing for good, but not really. There are
Bado hakuna hatari katika mlango wa Kenya. Quintet Adhiambo anamwachia Lona Faith kwake Vida, anacheza moja kwake Emily Moranga. Moranga anaomba Elizabeth Mideva, anaacha mtu Hoibin Taban. Mideva, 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 Mideva! Hatari, Lona Faith ndani. Oh, anapoteza namna gani Lona Faith? Ilikuwa nafasi nzuri kabisa ya kupiga bao la 4 hapa, lakini Lona Faith mguu wake wa kushoto unakosa dira. Kibaridi kinachoma kweli kweli hapa. Haya, Ruth Akinyi. Ruth Akinyi kwake Vida Okeyo. Christine Adhiambo kokota mpira kwake Quinta Adhiambo tena. Quinta weka laini ya maua. Jaribu kutafuta Marion Musanga, piga mtu mshipi. Marion, Marion, Marion Musanga, Marion, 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 lakini wapi? Anaweka mpira mwingi kabisa, kipa anatoka kwenye mlango wake na kuupata. Dakika ya 12 kipindi cha pili. Tupo katika dakika ya 57 hapa. Jezi nambari 5 anaweka mpira nyuma kwa kipa ambaye anatoa 19 pembeni. Quinta Adhiambo weka juu kwa juu, weka mpira juu kwa juu, lakini kipa atapata ambaye ni Christina Adhiambo. Anaanza naye Clotilda Auma, Clotilda Auma, Emily Moranga, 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 cheza kiatu. Mwamuzi anasema komaa kiume, mpira utambae. Lona Faith anacheza Manuel Lona Faith. Wachezaji wa timu ya Calafell wanaulizana, refari, mbona unaruhusu tuchezee ngware namna hii mbele yako namna hii? Wachezaji wa Kenya wanaonekana wadogo kwa kimo ama kwa mwili, lakini wana maguvu kweli kweli. Ruth Akinyi,
Kwani kuna wiper?
Ruth Akinyi, kipa anaupata na kukokota mbele. 19 Vida
Mimi ndo maji jioni.
Hujabeba jacket?
Chemsha tu dakika 5 ulete.
Unatembea.
Sabi ni yule Sabi amesikia.
Quinta
Sabi vaa jacket.
kwake Bri,
Sabi amesikia.
Bri Quinta,
Nairobi.
Quinta
Chemsha dakika 5 tu.
ikabu kuelekeza katika mlango wa timu ya Kenya. Kumbuka Kenya inaongoza mabao 3-0 dhidi ya Calafell ikiwa ni dakika ya 60.
Nani jacket?
Haya, mpira wa kupeleka katika mlango wa Kenya, Ikabu. Kipindi cha pili hapa ni saa 1 na dakika 35, lakini kuna mwangaza tele tele tu. Naweza kufikiri ni saa 12 ama saa 11 kwa sababu majira yamebadilika hapa Ulaya. Christina Adhiambo, kipa ametoka kwenye mlango wake, anayekiwa kidhibiti mwendo na Clotilde Auma. Mideva Vida Marion Musanga, Musanga mtoto wa kocha Marion Musanga, Musanga Serenge, Marion Musanga tena Musanga, Musanga na mpira anacheza Manuel, mpira wa kurusha kuelekeza katika mlango wa Calafell. Dakika ni 16 kipindi cha pili hiki. Kenya mabao 3, Calafell bado hawajapata kitu, Waspanyola ambao ni wenyeji. Emily Musanga kwenye laini ya maua. Emily Musanga jaribu kupiga mtu shegelegi kule, lakini anaweka rojo nyingi sana. Alikuwa tayari ashaweka iliki, weka kitunguu saumu, ashaweka tangawizi. Ikawa basi viungo vimezidi sana kule. Ni mchezo wa mwisho hapa kwa timu ya kinadada katika safari yao ya Hispania. Matumaini ni kwamba wamepata mafunzo tele tu kutoka kwa wapinzani wao, hususan kutoka kwenye mashindano ya Costa Daurada, hali kadhalika mechi mbili za kirafiki ambazo wamecheza cheza dhidi ya Real Zaragoza ambapo walishinda magoli 3-0 vile vile, na mchezo huu dhidi ya timu hii ya Calafell. Ruth Akinyi sasa, Halima anaitwa na Sunira Manga kwenye laini ya maua. Namna gani amechelewa, itakuwa ni offside. Haya, meingia Valencia Achieng, jezi nambari 9, ametoka Lona Faith, ameingia vile vile Halima kwenye mduara katikati kule. Hajaonekana kuwa na hali hatari. Timu hii ya Calafell hawajakuwa na jambo la kumsumbua kipa Christina Adhiambo wa timu ya Kenya. Halima, mpira unatoka wa kurusha kuelekeza katika mlango wa Kenya. Kumbuka hii ni Talanta Hela. Ilifanyika kwa mara ya kwanza nchini Kenya mwaka uliopita. Kukumbusha tu ni kwamba Homa Bay walinyakua ubingwa upande wa wavulana kwa kuipiga timu ya Kisumu County kwenye fainali. Busia County nayo ikanyakua taji kwa kuipiga Kisumu County katika fainali ya kina dada. Piga fataki Halima, wapi kipa na daka. Makala mwaka huu yatakuwa makala makubwa zaidi, upinzani mkubwa zaidi unatarajiwa. Tayari imewekwa wazi kwamba kutakuwa na michuano ya basketball, kutakuwa na mchezo wa volleyball ndani ya Talanta Hela ya mwaka huu. Kwa hivyo watu wajiandae, watu waoshe daluga zao tayari kwa mapambano. Emily Musanga kwa anajiandaa kuachia fataki, lakini referee ashasema ashacheza ndivyo sivyo, amecheza ikabu, mpira wa kupeleka katika mlango wa timu ya Kenya. Hakika chanda chema huvikwa pete, na tunasema asante sana kwa Wizara ya Michezo chini yake Waziri Ababu Namwamba kufanikisha ajenda hii, kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanapata tajriba hitajika katika jukwaa la kimataifa. Tuseme asante sana pia kwa Akademia ya Soka. Akademia ya Soka Kenya ama Akademia ya Michezo Kenya, anasema ni Kenya Academy of Sports. Wote hawa wamefanya makubwa kuwaleta wachezaji hawa nchini Hispania, wasichana na wavulana.
Clotilda, Ruth Akinyi. Ruth Akinyi anacheza mano Ruth Akinyi, mpira wa kupeleka katika mlango wa timu ya Calafell. Dakika 20 zinakatika kipindi cha pili, ikiwa na maana tupo katika dakika ya 65 ya mchezo. Ruth Akinyi weka krosi, Emily hatari kule, lakini wapi, ilikuwa ni mchezaji Marion Musanga. Weka krosi hatari, lakini wapi. Weka tena, kipa anadaka hatari, lakini wapi, anachelewa mchezaji Valencia. Sonira Manda, Valencia, Valencia, Valencia anaonyesha ushupavu mbele ya waziri. Chukua tena Mideva, lakini alikuwa amejenga kibanda katika ardhi ya Chase Bay bila idhini. Anajenga kibanda katika ardhi ya wenyewe bila idhini, na kile kibanda basi itabidi king'olewe mara moja. Anasema tu gracias, gracias. Haya, cheza ndivyo sivyo. Mwamuzi anasema hiyo ni nzuri. Valencia, Clotilda, Ruth Akinyi, Ruth Akinyi anaambiwa vamos. Ruth Akinyi kwenye laini ya maua. Ruth Akinyi anaekewa kidhibiti mwendo, watakuwa wanapata goal kick wana Calafell. Kibao kinasoma Kenya mabao 3, Calafell 0. Amini usiamini. Vamos!
Vamos Kenya. Vamos Kenya.
Vamos! Haya, pembeni nyuma kabisa atakuwa anapata goalkeeper. Toa mpira Ruth Akinyi, nice control, cheza naye Valencia. Valencia kwake Clotilda. Clotilda Auma weka pembeni kwa mchezaji Marion, lakini anaambiwa kama unaweza basi komboa pikipiki, komboa nduthi. Hapa nduthi za kimataifa mazee. Hapa kuna boda boda Hispania ni nduthi za kimataifa za masafa, hakuna nduthi hapa. Hapa pia kuna swala la kula fea, sio? Taratibu Maria cheza Manuel na Elizabeth Mideva, mwamuzi anasema cheza foul kuelekeza katika mlango wa timu ya Kenya. Tunaingia katika robo ya tatu sasa ya mchezo huo, manake dakika 25 sasa za kipindi cha pili. Hesabu dakika ama tunaelekea dakika ya 70 hapa ndani ya dimba hili la Nasik katika akademia ya Nasik Sports Academy. Mchezo huu ukitazama mubashara na Waziri Ababu Namwamba, hali kadhalika afisa mkuu mtendaji wa akademia ya michezo Kenya ambaye ni Doreen Odhiambo, pia naye amefika kuangalia watoto wake, kuangalia wachezaji wake. Sunira, Ruth Akinyi, Ruth Akinyi kwake Valencia, Valencia Ochieng hatari, lakini alikuwa ameotea,
Ekesa. Ekesa. Bora mtu ainue tu mkono.
alikuwa ameotea Valencia Ochieng, weka juu kwa juu. Hapa kuna matreni ya umeme ambayo yanapita takriban kila baada ya dakika 5 kama SGR hapa nchini Hispania.
Wewe unakuwa na black.
Vida,
No, blind pass.
Ruth Akinyi, Clotilda, Vida, Ruth Akinyi tena, Valencia, Valencia weka kwake Mildred.
No. Imefungwa leo, unaona?
Mildred anachelewa kwenye karamu, anapata futari ishakamilika.
Imefungwa leo. Unaona bado imepanga mbili mbili. Kikanifanya
Asante sana fundi wa mitambo, asante sana kameramani, wote ambao wanafanikisha upeperushaji wa matangazo haya. Tunasema mashallah. Piga go! Halima anaweka mpira ndani ya kimia, nguvu mpya. Kibao kinasoma Kenya mabao 4, Calafell 0.
Golazo.
Kwa maridadi kabisa, shughuli nzuri kabisa watoto wa Kikenya wanafanya. Dakika 26 kipindi cha pili, uchangiaji mzuri, Halima, Mideva, wote hao wamefanikisha upatikanaji wa magoli haya, Kenya ikiwa kidedea mabao 4-0 dhidi ya hawa Calafell ya hapa Hispania.
wamemtoa.
Goes here.
Haya, Ruth Akinyi anapoteza umiliki wa ngoma. Itakuwa ni mpira wa kupeleka katika mlango wa timu ya Talanta Hela Kenya. Raha iliyoje,
Unataka?
Which no.
Unataka
I don't have.
raha iliyoje
sweet.
kuwa nawe ama kusafiri nawe, kutembea nawe katika matangazo haya mubashara. Hakika imekuwa nzuri, imekuwa smart kabisa. Mideva kwake Valencia, Valencia anateleza, Valencia anapoteza mpira. Haya, juu kwa juu, Ruth Akinyi, mchezaji mdogo lakini ana ufundi mkubwa. Ruth Akinyi weka pembeni kwake Quinta, toweka taratibu pembeni, mchezo wa Manuel. Refa anasema ni mpira wa faul kuelekeza katika mlango wa Kenya. Dakika ni ya 30 ya kipindi cha pili. Hapa tunasalia na dakika 15 tu ngoma itamatike. Itakuwa ni furaha mpito mpito kwa Kenya kumaliza shughuli za hapa Hispania kwa ushindi, na utakuwa ni ushindi mkubwa kabisa, magoli 4 au zaidi, wakiwa wanapata foul warembo wa timu hii ya Calafell, jezi nambari 7 Gongos. Piga shuti pa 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 pa.
What a save, huh? What a save.
Kombozi la kimataifa kutoka kwa Christine Adhiambo, jaribio la kwanza kabisa la mchezo kutoka kwa wapinzani wake Calafell. Ana dive kwa kweli na kupangua hatari hiyo ambayo ilikuwa inaletwa kutoka kwa mpira wa ikabu kutoka kwa mchezaji huyu jezi nambari 7, anatoa nuksi.
Yeah, right goalkeeper. No. Very good save. Very good save.
Tupo katika dakika 75 sasa. Piga, inatolewa, anatoa tena Mchezaji Valencia, inaregeshwa kule, kipatari jienda kaka, inatolewa. Ann Brenda anatoa nuksi katika mlango wa Kenya. Ann Valencia, Halima, Halima, Ann Valencia, Ann Valencia anakimbilia sasa ni Mideva Elizabeth, Elizabeth Mideva, Mideva, Ann Valencia, Halima, Halima anaambiwa peleka, piga kule. Zawadi ya Christmas ya mapasaka kwa kipa huyu wa timu ya Calafell. Juu kwa juu tena. Hakika wasichana hawa wakirejea nyumbani Kenya watakuwa na mawazo tofauti, fikra tofauti kisoka. Safari hii hakika imepanua mawazo yao kwa jinsi labda ya kushambulia, jinsi ya kukaba, jinsi ya kufanya mazoezi. Halima, Halima, Mideva, beki maridadi kabisa, anatoa nuksi. Haya, Clotilda weka kwake Marion Musanga, Musanga Marion, Fataki, kipa na daka.
Ni mtu wa Serenge moja.
Naam, Marion Serenge, babake Fred Serenge, nyota wa zamani wa klabu ya FC Leopards, hali kadhalika Harambee Stars. Marion Serenge, Musanga, mpira unatoka. Mwamuzi anasema foul kuelekezwa katika mlango wa timu ya Calafell. Nahesabu dakika 32 za kipindi cha pili. Ukuta ama kibao kinasoma Kenya mabao 4 Calafell 0. Raha iliyoje kupata ushindi mbele ya Waziri Ababu Namwamba na afisa mkuu mtendaji wa Akademia ya michezo nchini Kenya Bidorin Odhiambo. Kama wachezaji wamepata nguvu zaidi ya kuonesha uwezo wao na kudhihirisha ni kwa nini basi wamefika hapa Hispania. Ruth Akinyi, Ruth Akinyi anasema poleni jamani, sikukusudia. Halima chezewa kiatu. Wachezaji wetu wanaonekana wadogo kwa kimo, kimwili pia wanaonekana wadogo, lakini wana maguvu kweli kweli. Wamekula omena wamekula ngege, mbuta, mtura pia wamekula. Hapa majua kuna mtura jamani. Githeri ya avocado pia wamedishi nyumbani kule. Lakini kwa hakika imekuwa ni safari nzuri, safari ya mafunzo na safari ya kufungua mawazo ya wachezaji wetu kwamba wakati wa mechi za kimataifa, endapo watapata nafasi ya kuchezea Harambee Starlets ama Harambee Stars, watakuwa na jambo hatari. Marion Musanga, Fataki gege bado gege bado gege gege Fathiba. Ilikuwa ni papatu papatu patashika katika mlango wa Calafell, lakini wanafaulu kujinusuru. Ann Brenda alikuwa ni Asha ambaye ameambiwa atoe mahubiri, na kwa nadra sana kwa Asha kutoa mahubiri. Kwa hivyo akipewa jukwaa na mchungaji, basi atahubiri yeye, atahubiri tu kwa dakika 10, alafu aseme basi tufunge kwa maombi, kwa sababu ni mambo ambayo hajazoea Ann Brenda. Haya, dakika 35, tunasalia dakika 10 hapa. Kenya mabao 4, Calafell ya Hispania Tarragona hawajapata kitu. Anachukua ngoma sasa ni Akinyi, Ruth Akinyi, Ruth Akinyi Jaribu kufumua fataki lakini wanakubali kuzuia wana Calafell. Tupo live, tupo mubashara na tunasema asante sana wote ambao mnazidi kufuatilia matangazo haya. Asante sana fundi wa mitambo, asante sana pia kameramani yuko vizuri sana kameramani.
Kumbe namba 14 ni boy. Namba 14 ni boy.
Mpira ni wa kupeleka katika mlango wa Calafell. Clotilda Auma, Clotilda anawekewa nguvu, inakuwa ni foul kuelekeza katika mlango wa timu ya Calafell. Kadi ya njano anakula, ametumia nguvu ya ugali sehemu ambayo ilihitaji kutumia nguvu ya anjera ama nguvu ya pasta ama nguvu ya spaghetti. Mkwaju wa ikabu kuelekeza katika mlango wa Calafell. Kenya mabao 3, Kenya mabao 4 kunradhi, Calafell 0. Halima Elizabeth Mideva, Marion Msanga na Emily Mranga ni wafungaji. Clotilda Auma piga kombora gege. Piga kombora lakini nakwenda mvange mvange. Ilikuwa ni eneo nzuri kabisa, angelikuwa na utulivu basi tungekuwa tunahesabu magoli 5 kwa faida ya Kenya, lakini halikuwa liwe hilo. Ruth Akinyi, warembo wetu ni sugu kweli kweli, sio papai, sio embe, ni ngozi ya mnyama iliyowambwa na kutengenezwa mpira. Kwa hivyo refari anaamuru kwamba mpira urushwe vizuri. Ruth Akinyi,
Se ve un merendillo que tengo ahora.
Ruth Akinyi anarusha mpira kwenda kutafuta Halima Valencia, pigwa kiraka. Elizabeth Mideva sasa, Mideva, lakini anamwachia kipa, anadaka kwa njia rahisi sana. Bri and Brenda Vida weka kwenye space Valencia. Ilikuwa tamu kweli kweli hiyo. Kawaida unaambiwa kama tamu unafanyaje? Inakuwa nzuri. Ice cream ya maziwa nzuri sana. Ice cream ya maziwa. Ikabu kuelekeza katika mlango wa Kenya. Dakika 38 sasa. Talanta Hela Kenya mabao 4. Timu hii ya Calafell hajapata kitu. Ni mchezo wa kirafiki lakini mchezo wa kujipima viwango, mchezo wa kujipima uwezo. Ruth Akinyi offside jamani. Amekuwa na ekari 6 peke yake.
Izeni, iza, check line, waangalieni.
Alikuwa na ekari 6 peke yake. Kwa hivyo refa anaamuru ni offside kwa mchezaji Halima. Saa za Uhispania
Watoe.
ni saa 2 usiku, lakini bado kuna mwangaza hapo Hispania. Amini usiamini, kuna mwangaza hapa Uhispania, bado hakujaingia giza. Kenya nafikiri sasa inaingia saa 3, ndio maana basi majira yamebadilika kweli. Vida super captain kwake Ruth Akinyi.
Anasema
La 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 la.
amemsukuma
Pole pole lakini.
amemsukuma na online. Hujaona?
Mtoto Arege, anza kujipanga. Naomba blanketi yangu tafadhali.
Haya.
Utakufa leo.
Na hii baridi. Na si niko hapa. Why are we playing?
Taratibu Vida Jagor, nguvu mpya, anamwekea Clotilda Auma, weka pembeni kwake Quinta Adhiambo, Bri and Brenda, Vida Okeyo, Ruth Akinyi sasa tulia kwa gula kushoto, anaweka katikati kwake Clotilda Auma, Halima, Halima kwake Emily Marion Musanga, go! Go! Vamos, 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 vamos. Gracias, gracias, gracias. Mpira maridadi kabisa kutoka kwa Halima.
Manita, Manita.
Wanasema hapa ni manita kwa namna ya mabao matano. Nyumbani kule tunasema ni mkono umeingia,
Nani amemanage hii kitu?
mkono umejaa. Kenya mabao 5, Calafell 0.
Kishaingia tu hivi mtu anapiga.
Pongezi kwa mtoto wa kike Halima, akamchungulia na kumtazama mchezaji Marion Musanga, anampatia pasi ya ushemeji, pasi maridadi kabisa, na bila kuchelewa Emily Musanga anaweka kitu ndani ya kimya. Raha iliyoje! This is football made in Kenya. Quinta kwake Marion Musanga, Marion Musanga, Marion Musanga anakengeuka kutumia mguu wa kushoto. Musanga, Halima, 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 Halima tena, Halima. Wanapoteza.
Yeah, this one they don't accept. It's not even mine. They only give it me to.
Hajakuwa na hali ya hatari
Jacket mtu anapewanga tu.
wasichana hawa wa Calafell. Anainua kule, lakini anatolewa na mchezaji Ann Brenda Clotilda Auma.
Nasikia umepata kitu. Baridi.
Clotilda
Niana.
pembeni,
Ana jacket.
weka kwake Marion Musanga, Marion Musanga, Marion Musanga, Marion Musanga, Marion Musanga Serenge jaribu kupenyeza pasi lakini anapata kona kwa nuksi kweli kweli
Hii kamera.
katika mlango wa timu ya Calafell.
Kamera Okinyi pia. Inaweka light yenye hata sioni. Yenye hata macho haioni.
Inakuwa ni kona. Vida wanaanza, Marion Musanga anaichota, piga kule, lakini mchezaji Bree
Makocha sisi wana 5-0 na bado unashautia wasichana wako wafanye hivi.
anaopiga pote la pote, itakuwa ni zawadi kwa kipa wa timu ya Calafell. Tunahesabu dakika 2 za kipindi cha pili, dakika zinakatika 88 sasa. Nafikiri hakutakuwa na swala ya kuongeza muda hapa kwa sababu tayari wapinzani washakubali. Ruth Akinyi, Vida anaachwa, wanashambulia, piga cross kule, kipa na daka natoa hiyo hatari. Wakati wote kutoka sasa refari atakuwa anapuliza kipenga. Kumbuka ni mchezo wa kirafiki
15 hours.
baina ya Talanta Hela Kenya dhidi ya Hawa Calafell ya hapa Tarragona, Hispania. Ni siku ya mwisho ya mechi kwa kina dada. Kesho itakuwa ni haya. Halima, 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 Halima.
Umeona kima? Umeona kima
Hii ingekuwa rahisi sana kwa Halima kumpatia Valencia.
angepeana.
Nafikiri ni kitu ambacho kilitokea jana katika mchezo wa Arsenal. Amelaumiwa sana Trossard. Fili alimnyima mchezaji Martinelli mpira. Imekuwa ni gumzo kubwa. Hatari Giego, wapi? Kipa ameumia. Itakuwa ni kabu kuelekeza katika mlango wa timu ya Kenya, na itakuwa na maana kwamba ndani ya mechi 7 Na wakati huo basi mpira unatamatika, Kenya inapata ushindi wa magoli 5-0 kutoka hapa Nastic Grounds nchini Uhispania, eneo la Tarragona. Amefunga magoli mawili Marion Musanga, Emily Mranga akafunga goli moja, Mideva amefunga goli lingine mchezaji Halima. Full time score, Talanta Hela Kenya kina dada mabao 5, Calafell ya hapo Hispania 0. Gracias.
Si lazima, si ni kamera. Si mic. Bora yake kamera. Wewe leta mic. Utembee nayo utaipata huko.
Boyo. Ukasikia vipi? Kuja.
Ipitie hapo.
Huyu
Si utoe tu nini, toa hivi tushike na mkono.
shika mkono, sitaki kuona mikono sana. That's why na avoid hivi. Afadhali kuweka boom hivi.
Ah, basi. Okay, basi tutaframe.
Unaweka tu boom hivi.
Mmetuma mtu kumuita?
Si mzito, my goodness.
Mmetuma mtu kumuita?
Boyo, sikuje ushike basi.
Wewe
Ama niwaitie?
Nani ashaenda?
Na rekoda.
nani atakushikia basi?
Tuwamuite?
Tabi ashamuita nafikiri. Toto kuja nikushow. Kiweka pembeni hivi utaanguka hivi.
Nilikuwa nimeweka
Gani? Kwani mimi ni
Changamana na waziri ndio apige wale akikuja. Tabi.
hawezi nitumia. Hataki simu. Rekoda lazima tuweke. Sasa unakuja leo unaanza kuteta. Hii hapa ni baridi. Sasa muombane msamaha na mko majibu. Yaani mbio mbio.
Ingie tu hapa.
Wapi kwa field?
Tunasema nini kijana?
Nataka tumuone kwa background ya wale. Itakuwa sawa. Simuite.
Tunasema tusiweke rekoda yetu.
Ah?
Ah, unaweza weka.
We.
Na avoid mikono mingi, avoid mikono mingi.
Sasa unajua tuko live.
Muiteni.
Tabi. Tabi.
Tunaweza karibia kidogo. Kuja kwa uwazi.
Kwa tayari tunakuja ni Waafrika.
Yeah, but nani the CEO will kill the CS.
Alafu toto.
Muranga, naitwa Muranga na Mideva hao wawili pia.
So chukua hii nini akicheza cheza.
Ndio hiyo.
Eh?
Watakuja pia. Kabla yenyewe hajaanza,
Nani atakaa hapa katikati?
Nani kuja kae katikati?
Na mtoto.
Kuoshe. White house.
Mideva.
Very well.
Nimeshamuita. Toto ndo anauliza maswali.
Usimulike sana, usimulike sana.
Si mimi. Boyo.
Nani hiyo background si ya
Muulize tu ameaccessaje hii.
Akuja hii side.
Hawezi kuja hiyo side.
Muulize tutaangalia huko.
Jojo Santi, Toto kuja basi ushike taa.
Mko live.
Kuja ushike taa.
Ah, si mko live hapo kwa hiyo.
Ni hizo.
Light kuja juu. Narudi nyuma kidogo.
Nani anaangaliwa?
Mimi just two quick questions. Ready?
I'm ready.
Okay. So, Madam, welcome. You've watched the ladies and the girls and the boys play. How have you assessed their performance so far?
Okay, thank you. Okay, from the teams, what I've seen is they don't, I mean, they start slow, but once they've, after some time, they come and play very well. Like, for example, if you saw the boys' game, the first one, they started slow, but they picked up and went and scored more goals. But the problem also what happens is after scoring, they forget themselves, then like they feel that they've won. Then you find the team also coming up and almost overtaking them. So at least they need to keep up the momentum scoring. In football, even when there's 5 minutes, that is still a lot of time that people have to focus and ensure that they win throughout and don't mean they're not scored. Yeah.
And finally, what next from this Spanish tour? It's now like over. Now, what next for the boys? What is the Kenya Academy of Sports planning to do for these youngsters?
We want to keep the momentum. What we've had here has been very good. We want to keep the momentum. Like, for example, during the August holidays, we have to bring in, even if you're bringing foreign teams to play with them, we want to do that. We're also looking at China. China plays well in girls football. And these ladies can be taken under 15, 17, and 19, can be taken for a 2 weeks tour to China for development. Yes.
Can you give like specific dates of that, or you'll release them in the near future?
Mm? That one maybe by August. Yeah, we are just starting the April holidays. They've been away. They've not done their exams. If they had done their exams, they could have gone to China because China would be fully sponsoring. Yeah. Yeah.
Gracias.
Okay, thank you.
Takosa hizo cuts ama?
Nivutie, nivutie sweta. We nina nini? Vuta sweta nawe.
Mtangojea waziri.
Wacha achukue hizo cuts.
Chukua saa bites za
Si bite cut. Nivutie sweta ni nani? Wewe unataka Yara bwana. Wewe kwenu ni wapi? Karo. Nivutie sweta. Nivutie sweta.
ambia Naro akuvutie.
Ai ai ai. Ndio hiyo nasikia yeye ni maliza. Thank you.
Ambia Narok ikuvutie. Unasikia?
Grace ameingia ndani ya uwanja.
Nani akulilia? Ama kulilia? Hey.
Patrick, wasiende hao wawili. Mideva na Moranga.
Yes.
Group photo, guys.
Players.
Players.
You should have done a photo. You should have asked for a photo. You Tabitha.
Medals ziko wapi?
Don't worry, don't worry.
The boys, the whole boys team, eh?
Yeah. Yeah.
The guys. Jelena.
Boys,
Ona mwendo huko mjipango.
jipangeni tupige picha.
Walikuwa wanalala mpaka tona jana.
Kama tufanye interview mwingine tunaiplace tu. That was nice, nice. Umehold vizuri.
Nataka interview ya kocha wako.
Kocha tumemwita mara mingi.
Kocha wa opponent umemuita mara ngapi?
Opponent ni mzuri.
Interview ya nani wa hapa nini official wa Nastic atuambia about the Kenyan players.
Ungefaa tu interview Carlos. Carlos ndiye anapeanga players ndio. Carlos.
Yeah, Carlos. Okay.
We can do it now then. We can do it now.
Okay.
You can do it now.
Now?
Yeah.
Unajua unanyesha kazi yako.
Sio hakuna haja ya kumwekea mic.
Naona nachukua kazi yako.
Just say
Okay.
How many players?
the next
So are you looking forward to sending more Kenyan players to the academy?
Okay. You can start with your name and then your role and then you continue.
My name? Okay.
Tuko sawa? Waziri atakuja tu hapa sasa hivi tukiwa tumezubaa.
That's a nice picture, eh?
Kwa hii kamera.
Okay. Which one?
Cheki.
It doesn't matter? Which camera?
Unaweza msetia ile kamera nyingine apige nao picha. Steve. Hiyo iko sawa?
Inglés, inglés.
Tuko sawa?
Hapa ndio
Ndio. Kispanyola.
Another translate. In English, you can speak English.
Anaweza uliza pia Wekesa.
Hey, tunataka hizo. Haya.
Anaangalia.
Look at him.
Toto.
Now?
Investment. Okay. Basic thing.
Unaweza karibia tu umuulize.
Kwani mshaanza?
Wekesa hatuna ubaya. Okay.
Good?
Endelee.
Talent development, basic. Kwani mshaanza?
Bado.
Si ndio?
Waziri atakuja hapa sasa tushuti kitu.
Niende, yeah.
Ha? Wewe.
Haya.
Mimi sina maswali lakini. You can begin with your name and your title.
Now. Hello, my name is Carlos Guillen. I'm the director of football here at the Nastic Sports Academy. We're very happy to have the both Kenyan teams, the girls and the women. I would like to explain you about our program. We have people from 20 plus countries, and among them we have like 23 Kenyans. We're very happy with them. They are developing well. They are adapting to our system, to our methodology, different levels of players. And of course, we are very happy to have more Kenyans in our program because they are really nice people. They are fast learners, and it's that we want to have.
Toto.
David, are you looking forward to having more Kenyan players in your academy?
Yes. We are actually, a group of us went to Kenya like a couple of weeks ago to see some talent over there. And of course, we are trying to recruit the best talent from Kenya, and we are happy to have more Kenyans here with us.
Are you looking forward to signing, a long-term deal with the Kenyan side?
Yes, since we have really good communications and really good relations in Kenya, we are trying to get an agreement to do more things with the government or with Kenyan academies.
And why Kenya?
Why Kenya? Kenya, because they welcomed really well us last year. I went myself to Nairobi and Mombasa, and everything went really well. They welcome us, they understand our program, and they are very open. They were very open to us. So we are trying to help them too, opening our program to them.
And I'm aware that, at Nastic, it's education, football, education.
Yeah.
You can enlighten us on the same.
Yeah, our program is a 360 program. For us, it's as important education, like the football in this case, or living in our residence.
All three parts are really important for us, and we don't understand the program without education or without football or without living the experience of having the opportunity of staying with people from diverse cultures and different languages.
Kenyans would like to know about the three key players, the likes of Adrian and Amos and Alvin.
Okay. Yeah, we are really happy of having Amos, Alvin, and Aldrin with us. They are very talented players, and they are showing every weekend or every week with us. But myself, even more, I have a good relation with all of them, and they are really nice people. They listen carefully, so that's why they are improving much while they are with us with here.
With this kind of program, do you think the football in country, in the Kenyan nation can progress?
Yeah, of course. When people in Kenya realize that bringing players here is the right choice because they improve and people are looking at them and they have more opportunities, I'm sure that the people in Kenya are going to realize that this is the right choice to be. And once they know our methodology and the way we work, I'm sure that the people that follow us is going to get better.
Thank you. Gracias. Here. Okay, what kind of an investment have you done as Nastic?
Investment?
Investment in terms of talent development and infrastructure.
Oh, in the last 2 years, I don't know the numbers, but we've been investing a lot on having a great program. We invested in facilities like this field or the residence. And we're investing in people, which is really important because for us, our staff are doing a great job, and they are the people who are treating the kids every day for them to improve. Yeah, there are around 160 student athletes in the program. We have paddle, we have motorsports, and we have football, soccer.
Only those two sports?
Three: motorsports, paddle tennis, paddle, and football, all three. That's good?
Gracias.
Vosotros. Thank you, thank you, thank you.
Murang'a sasa. Sawa, hapo. Koje? Umechenga watu, umefunga bao na kona. Ushaifunga tena hivi? Mambo yako? Uko tayari?
Aya, tusikae sana akiwoye.
Mike. Saidie kamera huyu.
Niulize maswali mingi.
Sawa, tuko sawa, tuko sawa. I'm recording. Na wewe usigie mkono sana. Good, good. Weka hivi.
Toto.
Weka boom kidogo tutazame. Boom kidogo juu. Yeah, boom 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 hiyo ndio tutazame. Awe anaongea, huo unamuita. Hata katikati.
To the world.
Teremsha sasa chini kidogo.
Aki tusinini tukae sana hapa akiwoye.
Murang'a, karibu sana. Mechi zimekuwaje leo?
Naweza sema sawa. Jina langu ni Emily Moranga. Naweza sema it is a good experience. Tumekuwa tu hapa poa, game zimekuwa vizuri, tumegain experiences, some skills. Kama ya leo ijakuwa rahisi, lakini tumejituma.
Generally unaweza sema hii trip imekusaidiaje?
Hii trip imenisaidia kupata experience mob, then kucheza mbele ya country nini kucheza
Rudia tu. Rudia tu hii trip.
Wacha kuangalia chini, angalia msichana.
Rudia tu hii trip.
Yawa, akiwoye unaniokota.
Ongea na yeye, ongea na usiangalie chini, ongea na yeye.
Nasema hii trip imetusaidia, tumepata experience mob. Kwanza tumegain, tumetrainiwa na wazungu, tumepata skills mob.
Na unaweza kusemaje kuhusu Talanta Hela kwa ujumla na waziri wetu wa michezo?
Naweza thank the Ministry of Sports through Talanta Hela, wametusaidia, wametupea opportunity yenye mtu kama mimi singepata. Tumeexpress ourselves, tumecheza poa.
As a player, unaweza sema umelearn nini?
Mi vitu zenye nimelearn kukua tu na confidence, kujiamini, halafu na teamwork.
Ukirudi nyumbani, do you think utakuwa a better player after hii trip?
Nikirudi nyumbani nitakuwa better sana. Juu nimegain vitu a lot na zitaenda kunisaidia. Asante.
Huyo mwingine Mideva, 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 tumalize na Mideva kabla CS ya kuja.
Maswali tu tatu.
Tumalize na Mideva. Maswali tu kidogo.
Oh ya pasta.
Nice, you are doing good.
So, mmesema mimi nauliza maswali mengi ama?
Iko sawa. Perfect. Me for me niko na sawa.
Maswali tu kadogo, mimi
Kabisa tutatumia.
Sawa, acha niachie muulize.
Ai, waziri ndio anamaliza.
Yes?
Tunini waziri anamaliza.
Toto.
We are recording, we are recording.
Mideva, trip imekuwaje? Experience the last 7 days.
Inamisha mic chini kidogo. Lakini weke katikati ya mwili yake.
Trip imekuwa poa, tumegain vitu mingi kutoka kwa wazungu, ile ambayo Wakenya tukuwahi jua. Tumejua vitu mingi yenye wazungu wanafanya. Sasa tukirudi Kenya tunaweza funza wenzetu pia nao wajue, ndio kila mtu again ashike ile ambaye tunawafunza.
Hii trip imekusaidiaje kwa ujumla?
Hii trip imenisaidia, si kukuwa na experience naweza fika hapa, lakini hii trip imenisaidia, nimelearn vitu mingi, mi kama top scorer na feel vizuri. Nimekuwa kwa kila game nimefunga mabao, nimefurahisha Wakenya kule nyumbani. Wakenya wameona games zenye tumecheza zote, alafu najua wengi wao watataka kuachilia watoto wakuse talanta zao kulingana na vile wametuwatch, wakijua talanta inasaidia.
Na Mideva, dream yako ya ball ni?
Dream yangu ya ball ni nataka nikimaliza shule nikipata opportunities za kwenda ma teams zikinichagua nikienda juu, imepotea.
Ah, nice, thanks.
Sasa simututie CS. Mimi nimesema wewe ni light sasa ndio utacheza nao.
Hey, aki mimi Zuku unanivuta mpaka kama
Utachukua light juu. Utachukua light juu.
Gabi.
Kuna giza. Lazima tumweke light.
Gabi, tuko tayari.
Acha amalize. Acha tu amalize.
No, nyithindo nyingi.
Back to you studio.
Nakwambia assistant coach alikuwa anasema anataka interview tena ameshapotea shauri yake.
Amos.
Achana na yeye bana. Hawa watu mbona wamekuja kuchelewa?
Savuli. Come. Fika Savuli huyu. Come. Tulikuwa shaongea naye. Yeah. Koje? Mbona waziri wetu? Unasikiaje sasa? Sasa kabla waziri aongee, mimi nataka kuongea na wewe. Sawa? Interview kidogo. Wakenya wanataka kusikia. Haya.
Yaani mkono wako ni moto na sisi tunaumia huko.
Wangu. Amu. Yaani
Bana kiasi.
No. Sisi tumekuwa busy tangu tona.
Eh.
Maze back to back kila siku.
Yeah.
Giza kiendelea hivi hatutapata, hatutaweza kufanya interview.
Leo tumemalizia sasa.
Ah.
At least kesho kupumzika.
Ah, iko sawa.
Nawaambia giza ikiingia hatutaweza kuuza.
Eh.
Sana.
Nani?
Giza ikiingia ni hivi.
Ozil, Ozil. Ozil.
Unaojamuita vyama ni giza ikiingia hatutaweza pata interview nzuri. Nawaambia tu.
Ni unakula mio.
Imagine bado jua liko hazijatoa no iko wapi?
Turina Imekuwa dark.
Kubwa wangu ameningoja.
Oh, wewe ulienda huko.
Jana alinipea makofi sijui manini.
It's shining.
Wewe ndio utamuita ama ni So acha nikuonyeshe ndio mtu whole night unaonyesha
Kuarrive huku kulikuwa na some challenges kiasi,
Niliona hiyo time vile inaenda.
Hakuna vile unaweza
Unaweza bring but no kama unajaribu.
Hapo ukiwa nasi nafikiri kwamba
Nataka kunyesha
Nani asiweke rekoda saa hii, tutamwekea hiyo baadaye. Si basi wewe ukuje uulize maswali zote ndio utakaa hapa. Na wewe wachana na kamera, usipige picha. Kuja usimame hapo uulize maswali zote. Maswali zote bora usimame. Baadaye hata nilikuwa nimeona.
Ati uliota?
Ndio ulize maswali zote unataka.
Amo.
Wewe ukiuliza maswali.
Chezea rafu ile siku lakini sawa.
Ah, wapi.
Haya, Amo. Acha tuanze.
Kwa majina ni Amos Emmanuel Ozana. Mimi ni mzaliwa Busia, kulelewa nimelelewa Mombasa. Busia nimeenda kitambo kidogo.
Lakini madam siona tu pia kupiga picha.
Maisha yako poa, nashukuru Mungu, poa.
Wewe ndio utakuja kufanya interview. Yeye afanye interview, wewe pia. Yeye asimame hapa afanye interview.
The environment iko poa, makocha iko poa, plus pia masomo pia yako poa, si kucheza mpira peke yake, like everything.
Hii ni Canon. Unatumia ni Canon.
Na tukiongeza
Hii ni tofauti. Unaweza lakini itakuwa na grey.
Sasa hapa niko university.
Hii ni touch.
Yeah, niko university. I'm doing global business and sports management.
Madam, sikiza. Uniite nikuje na kamera. You call me, then I can volunteer. Kama ni
Nastic Professional Club under 19 ni timu poa, ni timu inacheza good, inacheza ligi poa, ni pahali penye unaweza learn new skills, pahali penye unaweza improve your skills. So I think for right now it's the best place to be na kuna mazuri pia.
Mbona huko
Unanipata?
Nastic hapa naweza sema ni pahali poa, we have makocha wapoa, makocha wenye pia wamekuwa na history
Mbona huko na stream nayo?
Then nitafilter mimi.
kwa mpira. Ni pahali penye kuna mwongozo poa, pahali penye unaweza grow generally a good place.
Sawa sawa sawa, kuja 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 tufanye interview. Voyo, Voyo, let's do the interview now.
Naam, lazima. I think hiyo ni kwa kila mchezaji pale Kenya ama mchezaji tu yeyote, like kunanga kitu poa kama kurepresent your country.
Na admire Like sana but
Talanta za Kenya ziko poa. In Kenya we have talent. In Kenya we have talent, one of the best talent.
Kidogo tu, kidogo tu. Kwa sasa hii ni place tumetoka maji imekuwa mingi.
Na
Voyo, nenda shika
our CSC is doing some great job, anafanya kazi ingine poa. So
The
Mtoto amenidanganya.
You can go sit on the bench. I finish this interview and then we go.
Ni sawa, itaonekana.
Amenichuja Simon.
Eh?
Hawa watu wa documentary hawa.
I do a documentary.
Ah,
Why don't you come this side?
Wananipanga wao.
There's more space this side.
Haya.
Aya, lighting niambie. Mike uko sawa?
Ah, uko bene.
Niko bie.
Tutto bene.
Sawa, niko best.
Narok.
Yeah, Narok. All right.
Mm.
Ready?
Aya, we're rolling, eh?
So, welcome to Spain, Waziri, and welcome to the interview. So first, how have you gauged the girls so far? This is the final match, and you've also watched the boys play online. How was the match?
Without a doubt, our youngsters have the natural skill. You can see that. They have the basics of playing football. They're strong. They can control the ball. They can pass. They can shoot. And they have done well. I mean, for our boys to come here and win the 13th edition of the Costa Daurada Cup must mean something. I mean, winning any sporting contest takes a bit of effort, and it also means that you have something in you. So congratulations to our under-19 boys for winning that tournament. Our girls have done well. Again, having a run all the way to the final, losing on penalties must also mean that there's something good in them. But this was not just about coming to win a tournament. This was to come for exposure, to get experiences different from what they are used to in Kenya. Virtually all these youngsters were coming to Europe for the first time ever in their lives. Many of them taking to the skies for the first time in their lives. So great experience. And then come here, interact with players from different backgrounds, different culture, not just culture, culture, but also football culture. So different football culture. I have watched most of their games online. It's been a very busy week because this was also coinciding with the WRC Safari Rally back home, which we concluded successfully yesterday. And I was on the next flight out immediately after the Safari Rally prize giving at Hell's Gate in Naivasha. But I've still spared time, even in the very busy week, to watch most of the games. I watched virtually all the Costa Daurada tournament games. I've watched most of the friendly games. I watched our boys play against the Nastic Soccer Academy team, the youth team, and it was a good game. Very, very good level for our boys to compete at the very top level. And today I have had the opportunity now to watch our girls live right here in these chilly conditions of Tarragona. And I must say they have acquitted themselves very well. You don't score 5 goals unless you have something in you. Played really well. And these are youngsters that I know well because I have followed them right from the school ball games when we started the scouting program where we scouted 2,000 youngsters. I have followed them during the inaugural intercounty, the TALANTA HELA Intercounties football tournament. I have followed them in camp during the selection process. I have had opportunity to watch them in action over the last few months. And so I know them. And watching our girls this evening here has just strengthened my belief that we are doing the right thing. We are doing the right thing. Watching these kids, I can see so many, so many girls and boys good enough to play for Kenya in the near future. And that is the ultimate goal for our TALANTA HELA pipeline.
Create a pool that can feed our national teams, that can feed our academy, that can feed our Premier League clubs, that can feed professional ranks across the world, can enable these youngsters to turn their talents into pesa mfukoni, for sustainable livelihoods for themselves, for their families, for their communities, for Kenya. Yes. So I'm a happy cabinet secretary right now. Yeah.
And apart from feeding your national teams, just for the benefit of whoever will be watching this, why are we doing this? Why are we bringing these girls and boys to Europe to play in this tournament and all that?
You know, sports has become very competitive. All sporting disciplines, whether you're talking athletics or basketball or volleyball or football, it's now highly competitive. It is very scientific. It is very cross-border. I mean, when you look at even the top countries, football-wise, across the world, even England, which is reputed to be the cradle of football, where football was born, they still benefit from their players gaining experience from other places. One of the best English talent today, Bellingham, is best here in Spain, playing for Real Madrid. Brazil, one of the best footballing nations on earth, has a lot of their players in leagues all over Europe, and which then tells you that exposure to different experiences, to top-level competition, helps to improve the skill set of any team. And for us as Kenya, we don't need to reinvent the wheel. We just have to do two things which successful nations have always done football-wise. One is to invest in a deliberate, intentional, and structured pipeline anchored on grassroots football for the youth, or what you can call youth football development. You look at all the countries I've mentioned, Brazil, the US, I mean the UK, and even Spain here, they invest in youth football development. And number two, expose those talents to high-level competition and high-level training. A lot of these countries make sure that they are in under 17 World Cup, they are in under 20 World Cup, they are at those youth level competitions. And so as a country, we have to do the same. One, invest in youth football development. Two, expose those talents to top level competition at the earliest opportunity. And that is why for me, bringing our youngsters here is an opportunity for them to start knowing football from 7D. And I was just telling our boys here that when some of them came here, they must have come here really feeling, oh, we are the under 19 creme de la creme from the Talanta Hela tournament. We must really be on top of the world. Then you come here, then you realize the world is a lot bigger than Kenya and that football is a lot bigger than Talanta Hela. So you come here, you go head to head with the very best from the rest of the world, and it helps to improve you. So this is good exposure. And they have admitted to me that this is possibly the best exposure they have ever had, and they have asked for more. And I have assured them that this is only the beginning. There is a lot more in the pipeline.
Care to share what is a lot more in the pipeline?
Yeah. A lot more is, of course, a lot more tournaments, because they have to continue competing. So we have a lot more tournaments, a lot more exchange programs where they can travel to other parts of the world, but then they can also host other teams in Kenya. I would love a situation where we have youth teams from different parts of the world also coming to visit our youth teams in Kenya, so that Kenyans can also be able to watch their youngsters up close. A lot more means every opportunity we get for any competition, we will push them into those spaces. I just made arrangements the other day for our under 20 national team to accompany Harambee Stars to Malawi for the Four Nation tournament. And I insisted to FKF, I insisted to FIFA that if you are going to have a Four Nation tournament for the senior team, we must also include an under 20 team.
And we did that. And I've been talking to our boys who were in Malawi, Tyrone Kariuki, Stanley Wilson, and the rest, and they're telling me it was an incredible experience. So a lot more also means a lot more competition for them. A lot more also means that this year, Kenya will be participating in every Youth World Cup qualifier. So we are going to be in the Under 17 World Cup qualifiers. We are going to be in under 20 World Cup qualifiers. So a lot more also means that these youngsters getting a chance to play for Kenya in those World Cup qualifiers. And my prayer is that we get some of these teams actually to qualify for the Youth World Cup tournament. Yeah.
Waziri, if you look at the dynamics of the Talanta Hela program, we have second edition starting. Of course, we'll have transitions of some of these boys moving into 20 years, 21 years. How do you manage that transition? Because the pool will get larger with every passing year.
We must have a very, I should actually say we already have a very deliberate plan for transition. And transition should not be single track or a monolithic tracks. Transition must be multiple track, multi-track. We want transition to the national team. We want transition to Kenyan Premier League clubs. And I'm glad that a lot of clubs have taken cue, and some of these youngsters are already transitioning. A girl like Emily Moranga is already playing in the Kenyan Premier League for Vihiga Queens. A boy like William Gitama is already playing for Bandari in the Kenyan Premier League. And so that already means that the path to transit from youth football or developmental football to competitive football at the highest level is already open, and it's already happening. That route is already happening. But transition must also be available at other levels of competition. Tyrone Kariuki is who is a very skillful boy, and Kenyans were able to see what Tyrone can offer during the CECAFA Under 18 in Kisumu, is an active player in the NSL for Rainbow Football Club. And so it must be along the whole pyramid of competition, because however good you are, however well you do in youth football development, you need competition. You need high level competition to really test yourself in a competitive environment. And so we'll continue to engage with clubs at those various levels to funnel these players into many of these spaces as much as possible. But transition, we are also looking at top level professional football beyond Kenya. I'm very happy for a boy like Stanley Wilson, for instance, who has made a very good transition. Stanley did very well. Stanley Wilson was one of our best talents coming through the CECAFA Under 18. He was snapped up right immediately after that by AIK in Sweden. And the reports we are getting from the brief time he's been in Sweden is that Stanley Wilson is definitely top player, top level talent, top level talent. And so we must continue that to transition them to clubs beyond Kenya, meaning that we open up spaces both in Africa and in Europe and beyond. And that is for both boys and girls. But there's something else that is happening, which we need to appreciate, is that we are keeping an eye on talents that are also outside Kenya, talents beyond Kenya. Your crew that has been here must have really taken notice of Jeremy. And we discovered Jeremy a few months ago, and we kept an eye on Jeremy, made arrangements for Jeremy to join the team here because we wanted our under 19 coach to have a closer look at him. The reports I'm getting that we actually made the right decision to send Jeremy here because he has caught the eye, and he's a youngster that obviously could develop into something really, really formidable. We have another boy at Everton, at the Everton Academy, Everton Youth Team, who was supposed to be here, only that This tournament and our presence here coincided with something that was also involving him and the Everton Academy. So we also have an eye on youngsters that have grown at Kenya, but they are of Kenyan parentage, and we are talking to their parents, and we are making arrangements for them to continue to be part of our youth development setup while turning out for professional clubs that they are already attached to. And finally, the large pool of youngsters that are now getting into academies outside Kenya. Here at Nastic Academy, we have over 20 youngsters that are here. Kenyans mostly know about Aldrin Kibet and Amos Wanjala and Alvin Kasavuli, but we have many more. We have Ezekiel Nguya here. We have Ismail Odhiambo Alal here, and many other youngsters who, without a doubt, they are part of that big pool that we are putting together. Amos has already broken into the pretty much the professional level because he's already playing youth football, but within a professional setup. And that is another funnel or another route of transitioning, keeping an eye on those who are in academies outside Kenya and seeing how we then help to shepherd them into the right spaces. So we are doing that in pretty much every country, including a boy like Louis Ngavi, who is at Montverde in Orlando, in Florida. Another boy where we are keeping a very keen eye on. So multiple routes, multiple routes. Bottom line is that as we do this, we must also heavily invest in our own Kenya Academy of Sports. And my main purpose of being here, actually, other than having a look at our youngsters as they finish this outing, is to complete the process of our partnership between the Kenya Academy of Sports and the Nastic Soccer Academy, because the Kenya Academy of Sports must be elevated to a level where it starts functioning and delivering as a proper academy.
Finally,
then we can be able to complete that circuit.
Finally, Waziri, we've noticed that any place the boys have played, very simple grounds, very simple infrastructure. How difficult is it for us to invest in the same in our 47 counties back at home?
Not difficult at all. Not difficult at all. It is actually tragic that I did the groundbreaking for the Kenya Academy of Sports when I was Minister for Sports. That was way back in 2012. And when you look at the master plan for that groundbreaking, it had all these pitches. It was a master plan with 12 pitches at the Kasarani Stadium. But none of those was ever done. But we are back to that program. We have revisited that master plan. That master plan included what we call satellite academies. Satellite academies across the country. And their basic setup, like the pitch I'm standing on right now, you don't need much money to do a pitch of this nature, whether it is artificial turf or you want to do natural grass, basic pitch, goal posts, some lighting so that you can also do evening or night activities, night practice, night games. It is possible. It's just that previously we have actually failed the test of investing in grassroots football development. But we are back on it under the bottom-up economic transformation agenda. Developing talents bottom-up is a key anchor in our plans, and we are definitely doing it. We are going to put in basic facilities at the Kenya Academy of Sports in Kasarani, and then before the end of this financial year, before the end of June, we will start setting up the satellite academies in different parts of the country.
The mother.
Tuko kwa giza, hiyo taa sasa itusaidie. Nasema tuko kwa giza, hiyo taa sasa imulike.
Itumulike tuki.
Itumulike tuki.
Guys, tutaharakisha kidogo, dereva amekasirika, amefika yake yote.
Bado mnaendelea?
Tupaki vitu sasa.